Hazrat Sharif Said Albir kule Nyegezi, chini ya Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke, kwa ulezi wake basi watengeneza vijana hawa. Karibu pale mbele ya mashekhe hapo ndipo usimame umweleze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawataukae, simama uelekee wazee, ndio sasa box. Basi vijana wetu wanaanza kusomea sira ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo na madhumuni ni kumjua na kumtambua Mtume wetu Muhammad, lakini la muhimu zaidi ni sisi sote tusikilize kwa makini haya tutakayokuwa tunahudhurishiwa na vijana wetu. Inshallah, karibu Said Hassan Mshumi, utueleze kile ulichoona kinafaa kutueleza leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi wakafa wassalatuhu wasalamuhu ala habibina almustafa wa ala alihi wa sahbihi uli lwafa, amma ba'd. Ikhwanu fillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake, kwa kadari zake katufanya hapa sisi sote tukutane mahala hapa, Allahu alaihi wasallam, wala si kwa ujanja wetu, bali ni mapenzi yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katuchagua sisi tukutane mahala hapa. Kisha rehma na amani ziende kwa kipenzi chetu na si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na juu ya ali zake na sahaba zake pia. Ikhwanu fillah, nimesimama kwa ajili ya kueleza tukio la tembo kwa ufupi, maana kwamba kuna watu tunasoma katika Qur'ani tukufu lakini hatujui kile kisa kilitokea wapi. Laqad wulida sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika amezawa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ami alfil, katika mwaka wa tembo. Wa qissatu alfil, na kisa cha tembo, hadhihi mashhuratun, hichi kisa ni mashuhuri mno. Waqad warada dhikruha fi alquran alkarim, hakika umekuja utajo wake katika Qur'ani tukufu. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Mwenyezi Mungu hichi kisa amekieleza, lakini tunaweza kutoa tafsiri, lakini hatujui kilitokea wapi. Waruya anna Abraha al-Ashram bana kanisatan hailatan bi Sanaa ismuha al-Qalis. Imepokelewa kuwa huyu Abraha alitengeneza kanisa kubwa. Baada ya kutengeneza lile kanisa, waazama Abrahatu, akaazimia Abraha ala an yasrifa hijja al-arabu ilaiha, yani Abraha akaazimia yani hija ya Waarabu iwe kwake yeye, yani watu waache kwenda kufanya ibada katika Al-Kaaba, Watu waende kufanya ibada katika kanisa lake. Wanada bidhalika fi mamlakatihi, na huyo Abraha alinadi katika mamlaka yake. Fakarihat al-arab, Waarabu wakakasirika kwa hilo jambo. Waghadabat al-Quraish, na Makuraishi wakakasirika, ghadban shadidan, tena ukali wa kukasirika. Fadhahaba ilaiha fityatu min Quraish, basi walitoka wakaenda kwake yeye kundi la Makuraishi. Wadakaluha, na wakaingia ndani ya ile kanisa. Waajadu fiha naran, na lile kanisa wakalichoma moto. Walamma abarahtu, falamma alima abarahtu bil khabar, pindi Abraha alipopata habari, aqsama la yasiranna ila baiti wala yaqribannahu hajaran hajaran. Abraha alipopata habari kwamba kuna watu walienda kuchoma katika kanisa lake, Abraha aliapa akasema, wallahi nitakwenda kulibomoa Alkaaba jiwe kwa jiwe. Huyo Abraha akaazimia hivyo. Wasara fi jeshi kathif, na huyo Abraha alikuwa amesuri na jeshi lililokuwa kubwa, liala yasuddahu ahadu anhu, ili asipatikane mmoja hata kumzuia. Wastashabu ma'ahu filan adhima, huyo Abraha akawa amesuhubiana na tembo mkubwa, kabiru ljithat, mwenye kiwiliwili kikubwa. Yuqalu kana Mahmud, inasemekana alikuwa akiitwa Mahmud yule tembo. Wayuqalu kana ma'ahu 12 filan, na inasemekana Abraha alikuwa na tembo 12, ghairahu, asiokuwa yule tembo mkubwa. Kwa Abraha alikuwa amejiandaa na jeshi kubwa kwenda kuibomoa Alkaaba. Akaondoka Abraha na jeshi lake, wakaondoka wakapeleka katika sehemu inaitwa Khatan, wakamkuta kiongozi wa pale anaitwa Nafiru bin Habib. Huyu Nafiru bin Habib, Abraha na jeshi lake wakawapiga, wakamwacha Nafiru bin Habibi. Lakini lengo lao kubwa la kumwacha Nafiru bin Habibi ili waoneshe fi bilad al-Hijaz, ili waoneshe miji ya Maka. Abraha, Nafiru bin Habibi akaongoza lile kundi kuwapeleka Maka. Walipofika sehemu moja inaitwa Makhmas, wa huwa karibu min Makkah, na hiyo sehemu ni karibu na Maka. Nazara bihi, Abraha aliteremka akatuma jeshi lake waende wakavamie mazizi ya watu wa Maka. Wakaenda wakavamia yale mazizi, wakachukua ngamia wakampelekea Abraha. Wakana fi sarahi mi'ata ba'ir li Abdul Muttalib, lilikuwa katika zizi, palikuwa katika zizi pana ngamia 200 wa Abdul Muttalib. Wabaathu Abrahatu Hunatat al-Humairi, Abraha akamtuma Hunatat al-Humairi aende Maka. Wa amarahu bi an ya'tihi bi ashraf al-Quraish, na akamwamrisha kuwa amletee mtukufu zaidi wa Makuraishi. Wa an yukhbirahu anna al-malika lam yaji' liqitalukum, na kuwa mpe habari kuwa mfalme huyo Abraha haji kuwapigeni nyinyi, illa an tasudduhu, isipokuwa yule ambaye kwamba atakayemzuia kuingia katika Alkaaba, ndio Abraha atampiga. Fajaa Hudata fadulla ala Abdul Muttalib, akaja huyo Hunatata mpaka kwa Abdul Muttalib, Na akamfikishia yale maneno ambayo kwamba alikuwa akisema Abraha. Faqala lahu Abdul Muttalib, Abdul Muttalib akasema kumwambia Hunatib, wallahi ma nuridu harbuhu, wala sisi hatuko tayari kupigana vita, hatupendei kupigana vita na yeye. Wama lana min taqat, wama lana bidhalika min taqat, wala sisi hatuna mambo hayo kutoka maana hatuna uwezo wa kupigana vita. Hadha baitullahi alharam, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu, wa baitu khalilihi Ibrahim alayhi salatu wasalam, na hii ni nyumba ya kipenzi chake Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Abdul Muttalib akasema, fa in yamna'uhu fa huwa baiti, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzuia Abraha asibomoe ila Alkaaba, fa huwa baiti, basi hiyo ni nyumba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa haramuhu, na ni mahala pake patukufu. Abraha yule Hunatib al-Humairi, baada ya kuambia maneno hayo akasema, fadhhabu ma'i ilaiha, basi twende pamoja kwake yeye. Fadhhabu ma'ahu, wakaenda pamoja. Falamma raahu Abrahatu, pindi Abraha alipomuona Abdul Muttalib, ajalahu, alimtukuza. Wakana Abdul Muttalib rajulan jasima, na huyo Abdul Muttalib alikuwa ni mwanamume mwenye mwili, husnu mandhar, alikuwa na mandhari mazuri ya kutazamika katika jamii. Alikuwa ni pande la mwanamume, akipita leo, angekuwa akipita katika zama hizi ingekuwa ni mtihani kwa kina mama zetu. Kwa hiyo baada ya kuwa amemtukuza, wanazala Abrahatu an saririhi, huyo Abraha akashuka katika tandiko lake, wajalasa ma'ahu ala albisat, wakakaa pamoja na Mtume, wakakaa pamoja na Abdul Muttalib pamoja huyo Abraha. Faqala litarjumanihi, Abraha akasema kumwambia mtarjumu wake, mtafsiri wake, maana lugha ya Abdul Muttalib na huyo Abraha zilikuwa ni lugha tofauti, ni kama leo tuseme Kiingereza na Kiswahili. Sasa Abraha akamwambia mtarjumu wake, qul lahu ma hajatuka, sema kumwambia yeye ni ipi haja yake, ni ipi haja yako. Faqala litarjuman, Abdul Muttalib akasema kumwambia yule mtarjumu, inna hajati an yarudda ilayya almalku mi'ati.